Salama kwako dokta.
Nzuri, karibu.
Asante.
Aha.
Nilikupigia simu usiku juzi.
Mm.
Shida yangu ni kwamba mimi niko kwenye mahusiano, lakini katika mahusiano yangu kuna pilika pilika za hapa na pale ambayo inanipa changamoto, ila sio kwa upande wa mwanamke, ni kwa upande wa wazazi wangu kwamba hawampendi kabisa, na mimi mwanamke anayempenda ndo huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa dokta, sijui nitafanyaje, maana hawamtaki kabisa kabisa, yaani hawamhitaji, na mimi siko tayari kumwacha yeye.
Kwa nini wazazi wako hawamuhitaji?
Katika harakati ya kumtafuta mchumba, mimi wazazi walinikataza, wakaniambia tunakutafutia sisi kama sisi, na mimi nikakataa, kwa sababu sasa mimi siwezi kutafutia mwanamke kwa sababu nitaishije naye sasa mtu ambao sijamhitaji.
Mm. Mm.
Ikawa ilifikia kiwango na yeye mwanamke kanichukia kiza wazazi, ikawa tumetenganaga. Ikawa namfuatilia polepole, nikamwambia mama, hapa unavyofanya hivi sio vizuri, ama kwamba unafikiri mimi nitaishije sasa kwa hali hii? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Kama vipi, naomba turudiane, hata kama wazazi hawakuhitaji. Ndio yeye akakubali. Sasa hivi naishi naye, lakini kila siku ni vikao, kila siku, yaani hamna siku ambao tumekaa sawa. Kila siku ni vikao kwa wazazi kwa ajili yake.
Mm.
Sasa dokta, mimi nimeshindwa kuelewa nitafanyaje hapa, na tayari ni mzazi mwenzangu, maana tayari nini
Nafikiri bado haujanipa sababu. Nafikiri bado haujanipa sababu. Kwa nini wazazi wako hawamhitaji mke wako?
tatizo langu
Sababu ya kwanza umesema walihitaji wakuchagulie wao.
wao
Bado inatakiwa unieleze sababu nyingine. Yawezekana hiyo isiwe ndiyo sababu kubwa ya kumchukia mpaka sasa hivi. Je, haujawahi chunguza na kugundua kuna sababu zingine?
ni kwamba sababu iliyoko hapo kwa upande wetu sisi kama kabila letu hili ni kwamba hawamhitaji mwanamke ambao wao hawajamchagua. Wao wanataka kijana achaguliwe mke. Sasa na mimi nimeona hapana, siwezi kuishi na mwanamke ambao nimechaguliwa, kwa sababu sasa kila siku tutagombana, na ikitokea tumegombana na achana naye mazima kulingana sijampenda. Je, dokta, hapo nitafanyaje?
Nyie ni kabila gani?
Wamasai ndio.
Masai. Na una miaka mingapi mpaka hivi sasa?
Nini?
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 34 sasa hivi.
34. Na huyo mwanamke ambaye ulitakiwa utafutiwe ni wa kabila gani?
Kwa kabila letu tu
Kwa hiyo wazazi wanahitaji uoe kabila lenu.
ndio, na kabila nilomuoa ni kabila langu tu hivyo hivyo, lakini sasa wao hawakumtaka.
Kwa nini hawakumtaka? Ni kwamba familia zenu hazina mahusiano mazuri.
Na wao ukiangalia tu kwa ujumla, kwa upande wa wazazi wangu hawapendi ile familia kabisa, sijajua kwa nini.
Mm. Walishawahi kukorofishana, si ndio?
Ndio, lakini kipindi cha nyuma mimi ni mtoto, kwa hiyo mimi sijui kwamba mzazi amekorofishana na mtu fulani, kwa sababu mimi nimeolea mbali na nyumbani kabisa, ni mkoa mwingine ambao sijui hata kama kuna watu wangu. Ghafla tukakutana.
Moja ya maneno ambayo yawezekana mama au baba wazazi wamekuwa wakisema wanapokukataza kuhusu huyo binti, wanasemaje? Unajua wazazi wakati mwingine, wakati mnagombana au wanakukanya kitu, kuna wakati wanaweza wakaropoka kitu ambacho kinasababisha yawezekana wakamkataa huyo binti. Kwenye mazungumzo yao hawajui kudaka pointi sababu za ndani za labda ile familia ni wachawi, ile familia ni watu wa namna fulani, unajua haujui kudaka pointi za namna hiyo
Walishaniambia kwamba yule mwanamke kaniloga kwa kupitia chai.
kwa kupitia chai.
Nikamwambia sio kweli, kwa sababu kwa nini namng'ang'ania?
Mm.
Nikamwambia sio kweli, huyu nilimpenda tu, lakini sio uchawi. Wakageuka tena wakasema huyu ni ndugu yako. Nikamwambia sasa kama ni ndugu yangu tayari nimeshampenda, siwezi mwacha. Ni ndugu kivipi? Labda nikafuatilia nikafuatilia, kaangalia, wakadai kwamba ni ndugu yako lakini kwa umbali. Nikamwambia sasa mimi siwezi mwacha, kama ni kumwacha basi bora nikae bila kuoa kabisa, lakini siwezi mwacha. Na mwanamke naye anadai kwamba hawezi kuniacha hata kama ni ndugu. Lakini ukifuatilia lakini ukiangalia ndugu uliopo ni yani siwezi hata nikaelezea kwa sababu ni ndugu kweli, ndio wa mbali kiasi ambao ni ndugu wa wazee wa zamani, mababu na mababu waliopita, ndio kuna ukaribu.
Umechunguza ni kweli ni ndugu? Oh, kumbe ni ndugu. Pointi ya msingi, kumbe ni ndugu yako.
Ndio ndio
Ah, kwa hiyo umeoa ndugu yako.
ndio
Je, mna mtoto
ndio tunaye mtoto ni muda sana, eti mwaka 2016 mpaka sasa hivi mpaka na, lakini mwaka wa 2016 na 17 ilikuwa hakuna vita aina yoyote, ilikuwa ni sawa tu 18 na 19.
mpaka leo? Okay. Kwa sasa mnaishije? Yaani kwa sasa mnaishije? Kwa sababu ni muda mrefu. Kwa sasa mnaishije?
Mimi na mke wangu tunaishi tu vizuri, hatujaipishana kiasi ambao tu ni kitengo cha kuachana hamna.
Yaani namaanisha pia mnaishije kati yenu nyinyi na wazazi wenu?
Tunapendana sisi, lakini na sisi wazazi tunakaa tu kibishi hivyo hivyo, hakuna mawasiliano yoyote. Lakini mimi na familia yangu tunaenda sawa.
Mnaishi karibu kwenye boma?
Ndio tuna umbali kidogo kama mita 200 kwenda kwa boma ya baba.
Wazazi wanakupokea vizuri unapowasalimia na nini?
Kuna kipindi wazazi walinikataa kabisa, ila kwa sasa naona tu kuna ukaribu kidogo, sio ile uwandani kabisa kwamba mimi ni mtoto wao, wananipokelea tu ile basi kishingo upande.
Ila kwa sasa vipi kuhusu ndugu zako wengine ukiachana na baba mzazi na mama mzazi?
Ndugu zangu wengine, kwa mfano wadogo zangu
Baba mkubwa, mashangazi.
wale, mimi siko nao kabisa, yani sina mawasiliano nao kabisa, kwa sababu ni watu ambao walikuwaga mbali na mimi, alafu hawanipendi kwa ujumla tu, wao hawanipendi.
Wewe ni mtoto wa nje ya ndoa?
Siwezi jua dokta, maana mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu.
Je, wewe ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa baba au ni mtoto wa mama? Nafikiri utakuwa umenielewa kwamba baba yako na mama yako walipokutana, baba alikuja na mtoto au mama ndiye alikuja na mtoto?
Wanadai kwamba walivyokutana mama hakuwa na mtoto, ni kwamba watu wamekutana, mimi ndo nikatokea kwamba tayari ni mama na mimba yangu mimi akiwa kwao, akiwa kwao.
Sasa kwa nini hawakupendi akiwa kwao? Kwa hiyo huyo ambaye unakaa naye hapo sio baba yako.
Ni baba yangu ndo huyu huyu. Sasa mimi siwezi kuelewa, japo kuna kipindi aliniambia mimi sio baba yako. Naambia, nikamuuliza nikatuliaga, nikamuuliza mama siku moja, mama, hivi baba yangu ni nani? Mbona nateseka kila siku? Maana kipindi cha nyuma bibi yangu alivyokuwa hai nilikuwa siteseki hivi, kwa nini nateseka sasa hivi? Maana nilikuwa nakaa kwa bibi, sasa hivi nateseka hivi, kila kitu nikifanya baba hapendi, nikitaka kwenda kutafuta baba hataki, anataka nikae nyumbani. Nikikaa hata nyumbani nikipata chochote hataki. Sijaelewa tatizo ni nini.
Kuna pointi ulizungumza hapo kwamba mama alipata mimba akiwa kwao, si ndio?
Sasa mimi lakini mama nilimuuliza baba ni nani? Mama naye hakuwahi kuniambia kabisa, katu katu.
Hajawahi kusema.
Hajawahi kuniambia, lakini baba alishawahi kuniambia kwamba wewe sio mwanangu, maana tabia zako.
Kama mama hajawahi kukuambia kwamba huyo sio ni baba yako, ina maana inawezekana una baba mwingine.
Hajawahi kuniambia.
Kwa sababu kama ingekuwa ni kweli huyo ni baba, ina maana mama asingekuambia jamani, baba yako si ndio huyu huyu.
Yaani kwa hapo sasa si, yaani kabisa mimi nashindwa hata kuelewa, kwa sababu kuna kipindi baba alinifukuza nyumbani kabisa, nikawa mtoto wa nje kabisa, nikawa sipo nyumbani kabisa ndani ya miaka 3.
Okay. Aha. Okay, anyways, tuachane na hizo issue za wazazi na nini. Tumshukuru Mungu kwa sababu umekuwa unajitegemea. Unajua, ungekuwa labda mdogo ndio ingekuwa kuna kazi fulani, si ndio?
Ndio.
Tuachane na hiyo. Turudi kwenye jambo hili kubwa la kwako wewe na familia, hasa kwenye familia mpya ambayo umeianzisha. Mimi na ushauri, sawa?
Ndio.
Kwa kitu ulichoniambia, nilikuuliza kuhusu ndugu nikifikiri wanaweza wakakupa support, lakini nimegundua hawakupi support pia kwa sababu ya hiyo situation ulionieleza.
Ndio. Ndugu hawanipi support, kuna hawanipi support kabisa ndugu, kwa sababu gani? Kuna kipindi mimi nilipata matatizo, badala ndugu wanisaidie ndio wananiua mazima.
Nimeelewa kwa sababu yawezekana ndugu wanafikiriwa sio mtoto wa familia, wewe sio mtoto wa boma.
Inaweza kuwa
Kwa hiyo sasa hiyo ndio maana nimekuambia tuachane nayo. Hebu tudili na hichi ambacho kinakukabili sasa hivi, si ndio?
ndio, ndio,
Nilikuuliza swali ya kwamba ndugu wanakusupport ili nifahamu kama ndugu wanaweza kukusupport. Nimegundua hapana.
hawanisapoti ndio,
Sasa jambo la pili, na maana wewe ni wewe na wazazi ndio mnapambana.
ndio,
Mimi nafikiri, unajua wazazi wana hoja kukukataza kwa sababu wanasema ni ndugu.
ndio,
Kulingana na mila na desturi, kuna makabila haijalishi ni umbali wa namna gani, lakini ni ndugu yako, haipaswi kuoa. Na ndio maana kuna wengine mpaka wanachinja kondoo ikitokea kitu kama hicho. Nafikiri amekata simu, ngoja nimpigie. Huyo alifikiri nitakaa upande wake.